Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi alladhi ja'ala alqur'ana ruhan la hayata bidunihi wa nuran la hidayata bighairihi. Wassalatu wassalam al-atamani al-akmalani ala khayri khalqillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwa mara ya pili nasimama au nakaa katika kiti hiki ndani ya msikiti huu, na leo somo letu tutazungumzia asifatul asasia allati tatakawanu alaiha al-usratul muslima, sifa za msingi ambazo juu yake inajengeka na kupatikana familia ya Kiislamu. Na somo letu litakuwa na nukta mbili. Nukta ya kwanza, makanatul usra fil Islam, nafasi ya familia katika Uislamu. Na nukta ya pili ndio itakuwa hizo sifa zenyewe ambazo kwa sifa hizo hiyo tunaita ni familia ya Kiislamu. Lakini kabla sijaanza somo, dunia leo ina kilio kikubwa cha ubaya wa maadili na mwenendo katika jamii. Mijadala imekuwa mingi, matukio yamekuwa mengi, yote yakiashiria kwamba jamii hii imepotea na mijadala imekuwa ni mikali. Kwa hiyo kuna tatizo, na siku zote elimu ya matatizo ni kuangalia vyanzo vyake. Kwa hiyo mijadala yote inajadili ala al-ukhuwa wa ta'awun wa tanasu, maisha ambayo yatakuwa yamejengeka katika msingi wa udugu, wa kusaidiana, kunasihiana, kupendana, kuhurumiana, wa ghairuha min maani al-ukhuwa, na mengineyo katika mambo yanamaanisha kwamba jamii hii ni jamii yenye udugu na mapenzi. Wa in kanat al-usra mumazaqatan dhai'atan munharifatan, na wakati wowote zikipatikana familia zilizosambaratika, zimekatika katika, hazieleweki, zimepinda, kadhalika almujtama, hivyo hivyo na jamii nayo itafuata, itarespond, itakuwa hivyo hivyo. Lianna almujtamaa suratul usari, kwa sababu jamii yote ya mwanadamu ni taswira ya familia za jamii hiyo. Wal usra suratu afradiha, na familia pia na yenyewe ndio taswira ya wanafamilia. Kwa msingi huu, faqad ana alislam inayatan faiqa bishuuni al-usra ahkamuha. Kwa msingi huu wa kwamba jamii bora yenye maadili na mwenendo mzuri, yenye furaha na mapenzi, yenye kujaliana na kusaidiana kwa maana zote, inatokana na familia. Faqad ana alislam inayatan faiqa bishuuni al-usra. Hivyo basi Uislamu utaona mambo ya familia umeapa umuhimu mkubwa na hukumu zake. Wafasala fi dhalika tafsilan wa awdaha ghayat al-idah. Lakini pia Uislamu umefafanua mambo yote ya kifamilia, ahkam za usari, ahkam za kifamilia tokea mwanzo wake mpaka mwisho wake, kwa maana ya kifo. Hata baada ya kifo yepi ana ujiri, kwa maana hakuna kipengele chenye kuhusiana na mambo ya kifamilia isipokuwa Uislamu umefafanua, umeeleza vizuri na umebainisha hukumu zake. Kwa hiyo hiyo ndio nafasi ya familia, kwa maana jamii nzuri inategemea familia nzuri, na jamii mbaya ni kutokana na familia mbaya. Kwa hiyo mijadala hii ukiifuatilia haukuti ambaye anazungumzia kwamba kuna kasoro katika familia, na familia zote zinatengenezwa, zinajengwa, zinakuzwa na kulelewa, hazidondoki, haziibuki. Kwa hiyo kuna kazi kubwa tu, sio ndogo. Lakini familia ni kwa sifa, ambayo ndio nukta ya pili ya somo letu, asifatu al-asasiya allati yatakawanu alaiha al-usratu al-muslima, sifa za msingi ambazo inajengeka juu yake familia ya Kiislamu.
Asifatul ula, sifa ya kwanza, halaliyatul manshaati wa taharatuha, ni mwanzo halali na msafi. Hii ndio sifa ya kwanza ya familia ya Kiislamu. Halaliyatul manshaa wa taharatuha, ni mwanzo halali na msafi. Bimaana, kwa maana antakuna min nikahin sahihin, itokane na ndoa sahihi. Na tumefunga ndoa sahihi kwa makusudi, kwa sababu kuna ndoa zipo lakini lam taktamil shurutuha, masharti hayajatimia. Na utaona Uislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kila kitu kuswihi ni kutokana na mambo manne kuzingatiwa. Jambo la kwanza masharti, nguzo, vizuizi, vitenguzi. Kwa hiyo kila jambo katika Uislamu linaangaliwa masharti yametimia, twaib, nguzo zimesimama, twaib, hakuna mawani. Yani mawani ni mambo yanayozuia. Kwa maana ukifanya jambo na jambo hilo lipo, maana yake jambo hilo la tu'tabar, halizingatiwi limefanyika. Ndio maana tumesema antakuna min nikahin sahihin, itokane na ndoa sahihi. Kwa maana ndoa ambayo yametimia masharti, zimetimia nguzo, hiyo ndio inaitwa ndoa sahihi. La min sifahin, na wala isitokane na ukimada, uhawara au zina. Lidhalika nadaba alislamu ila zawaji wa raghaba fihi. Kwa sifa hii ya kwamba ni lazima familia ya Kiislamu itokane na mwanzo halali tena uliokuwa msafi, Uislamu ukawaraghibisha Waislamu kuoana, wa harrama sifaha, na ukaharamisha zinaa, watikhadhi al-akhdani, na ukimada au hawara, ablagha tahrimi, katika kuharamisha kwa daraja ya juu sana, haithu abara annahi bilqurban, kiasi kwamba Allah amekataza zinaa kwa kukurubia, sio usifanye, la tafal, usikurubie, kwa maana usipite zile njia zake. Waqadara alaiha aladhabu shadid alalim fi al-akhirah, akuishia hapo kuharamisha tu, pia zinaa Allah akaiwekea adhabu kali sana hapa duniani na kesho akhira. In mata ala zinahu, ikiwa mtu atakufa na zinaa zake, wala yatub minhu, na akawa si mwenye kutubu akaacha. Faqala ta'ala binisbati ila nadbi ila nikahi wa targhibu fihi, ama katika eneo la kuraghibisha ndoa na kuwahimiza Waislamu waoane, Allah anasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba ila akhir aya, oweni katika wale mnaopenda katika wanawake wawili, watatu, wanne, alhaddul kiwango cha mwisho wanne. Fa in khiftum ala ta'dilu fawahida, ukiona uwezi kuwa na wake wawili, watatu, wanne chini yako, basi iktafi biwahida, tosheka na mmoja. Waqala sallallahu alayhi wasallama, hiyo sura Nisa ya 3, wal ayatu kathira, na aya nyingi. Waqala sallallahu alayhi wasallama, pia naye Mtume rehma za Allah na amani juu yake amesema, ya ma'shara shababi man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj, enyi vijana, yoyote miongoni mwenu atakayekuwa na uwezo wa ndoa na kuishi na mke, falyatazawwaj, basi aoe, asidilei, asichelewe. Ila akhir hadith, mutafaqun ala sihhatihi, imepokelewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Kwa hiyo hii ni katika upande wa anadbu ila nikahi, kuwaita Waislamu katika ndoa. Ama katika upande wa kuharamisha zinaa pia zimekuja aya na hadithi. Miongoni mwa hizo kauluhu ta'ala, ni kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, wala taqrabu zina, na wala msikurubie zinaa, innahu kana fahishatan wa saa sabila, kwa sababu ni jambo la kiashirati na ni mfumo mbaya wa watu kuishi. Suratul Isra 32. Waqala aidan, pia Allah mtukufu amesema katika An'am 151, wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wama batana, na wala msikurubie mambo ya kiashirati ya dhahiri Na ya kujificha ambayo ndio itikhadhi al-akhdani, yani hawara, kimada. Mtu anakuwa na kimada wake, anaingia usiku, anazamia, anatoka usiku huo, haonekani na watu. Itikhadhu al-akhdani inaitwa. Waqala sallallahu alayhi wasallama tamfiran wa muhadhiran min zina, na Mtume amesema katika hali ya kuwataka Waislamu wakimbie zinaa na kuwatahadharisha na athari za zinaa. Faqala, akasema, la tazalu ummati bi khairin ma lam tafshu fihim waladu zina, umma wangu utaendelea kuhodhi khairi katika maisha na neema katika maisha, ma lam tafshu fihim waladu zina, muda watoto wa zinaa hawajawa wengi. Na takwimu leo zinatisha, imefika mahala katika watoto 10 wanaozaliwa hakuna wandoa hata mmoja. Hiki ni kiwango cha kutisha, na watu hawalioni hilo, mambo yanaharibika, hawalioni hilo. Na hii ni hatari ya watu kuwa watu wa kawaida. Na siku zote Uislamu umetutaka tujitahidi tusiwe watu wa kawaida, kwa sababu watu wa kawaida wana sifa zifuatazo. Kwanza, hufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Watu wa kawaida hufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. We tazama leo imefika mahala kina mama ambao hao kina mama ima ni mama zetu, ima ni shangazi zetu, ima ni wake zetu, ima ni dada zetu, ima ni mama zetu wadogo au wakubwa, wanacheza ngoma uchi, wamevaa madera, wengine wamevaa chupi, wengine hata chupi hawajavaa. Tena wanacheza ngoma hadharani na watoto wapo. Ile ngoma ushetani ukikolea, wanavua nguo, wanabaki uchi. Na haya mambo yanafanyika, na sisi ambao ni shangazi zetu tupo tunayatazama, na sisi ambao ni mama zetu, wake zetu, na wanayarekodi na kwenye vyombo vya habari wanayarusha. Inawezekana huku hakuna, labda huku kwetu, lakini ukienda pwani vigoma vile vigodoro ni vigoma vya hatari sana, vya kiasherati kupita maelezo. Na haya shahiri dhahiri, na Waislamu wamenyamaza. Wanayofanya haya ni mama zao, ni bibi zao wengine, ni shangazi zao wengine, mbaya zaidi ni wake zao wengine ndio wanaofanya haya. Kwa hiyo sifa ya kwanza, watu wa kawaida huwa wanafanya mambo siku ya kawaida. Lakini sifa ya pili, hawajali natija, hawajali matokeo kutokana na yale mambo yao yasiyokuwa ya kawaida wanayofanya. Sifa nyingine, hawachukui tahadhari. Hata hatari inapokuwa imeingia katika milango yao hawachukui tahadhari. Leo zinaa katika kiwango hicho cha watoto 10 wa ndoa, hakuna watoto 10 wanaozaliwa, hakuna hata mmoja wa ndoa, lakini hakuna tahadhari inayochukuliwa. Maisha yanaenda as usual, kama kawaida tu, watu wanaona ni kawaida, lakini utastaajabu pindi wanapofikia kupongezana. Kwa maana tunakwenda katika kitu kibaya sana kinaitwa taarifu dhunubi. Taarifu dhunubi maana yake kuyazoea madhambi, hatukereki tena yanapofanyika, bali inaweza tukafika mahala tunapongezana. Leo binti anazini na kijana, tazama pale nyumbani watu wanafurahi, wenye kuleta zawadi za kanga, za sabuni, wenye kuleta sijui nini, na baba mwenye nyumba anasema alhamdulillah nimepata wajina. Hapa alhamdulillah inaingiaje hapa? Matokeo yake sasa huyu binti ataleta na wapili tena, ataleta na watatu tena, tayari inakuwa ni familia. Fala tu'tabaru al-usra an-nash'a min as-sifahi usratan muslima. Hivyo familia yote inayotokana na zina haihesabiki ni familia ya Kiislamu. Na maana yake la tathbutu bihi alhuququ zawjia alusariya, maana yake familia hiyo ambayo amezaliwa mtoto wa kwanza wa zinaa, wa pili, wa tatu, maisha yanaendelea, maana yake hazithibiti haki zote za ndoa. Yani haki zote za ndoa hazithibiti katika familia hiyo, kuanzia haki istimta, kuanzia haki ya mme kustarehe na yule mke. Kwa hiyo muda wanafanya starehe tendo la ndoa, muda wanapata madhambi. Haki nafaka pia haithibiti haki ya nafaka, matumizi yanakwenda kwa mwanamke inakuwa ni maharul baghi, inakuwa ni mahari ya changudoa au mahari ya mzinifu. Mtume anasema kwamba mambo mawili ni haramu, hulwanul kahin wa maharul baghi. Maharul baghi ni ile pesa anayopewa mwanamke kutokana na zinaa inayofanyika. Kwa hiyo nafaka haithibiti, nasaba pia haithibiti, wilaya, haki ya wilaya, kwa maana ikiwa mtoto huyo ni wa kike, huyu baba hana haki ya kumfungisha ndoa wala kumwozesha, inaitwa wilaya. Tawaruth bainahuma, lakini pia haki ya mirathi haithibiti. Waman athbataha fahuwa asin mutaaddin lihududillah, na yote atakithibitisha haki hizo katika familia hiyo ambayo minasifahi imetokana na zinaa, basi huyo atakuwa asi na atakuwa amechupa mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya familia ya Kiislamu, halaliyatul manshaa wa taharatuha, ni lazima itokane mwanzo halali na msafi. Na mwanzo halali maana yake ni antakuna min nikahin sahihin la min sifahin, itokane na ndoa sahihi na wala isitokane na zinaa na uasherati. Asifatu thania, sifa ya pili, shidatu tamasuki bi imani wa aqidati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wa sawnuha ila almamat wa adamul khuruj minha mahma kanat dhuruf. Sifa ya pili ni kushikamana kwa nguvu zote na jitihada zote na bidii zote na imani na itikadi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wa adamul khuruj wa sawnuha ila almamat, na kuilinda imani hii na itikadi hii hadi kifo kinawakuta. Wa adamul khuruj minha, na kutoka katika imani hii na itikadi hii ya la ilaha illa Allah mahama kanat dhuruf, vyovyote vile hali na mazingira yatakavyokuwa. Yatamasakuna biaqidati la ilaha illa Allah, wanashikamana kwa nguvu zote na itikadi na imani ya la ilaha illa Allah, na wala sio Waislamu ambao wanasema dini ni dini tu kama ilivyo leo. Imefika mahala imani ya la ilaha illa Allah kwa Waislamu inatoweka kwa bei ndogo sana. Imani ambayo maswahaba waliipata kwa gharama. Siku moja Khababu ibn al-Arat anaulizwa na Umar radhiallahu anhum kwamba hebu nieleze Uislamu wako ulikuwaje? Akamfunulia mgongo wake akaona kovu, akamfunulia na kichwa chake akaona kovu, akaambia mimi ndio nilivyoupata hivi Uislamu wangu, kwamba nilikuwa nikichukuliwa na wale matajiri zangu. Khababu ibn al-Arati alikuwa ni mtumwa akimilikiwa na mama mmoja pale Maka, katika mama wa kitajiri ambao walikuwa wakishuka na masuala ya ufuaji vyuma, na huyu Khababu ibn al-Arat alikuwa ni mfua vyuma wake, yani mtengeza silaha. Walivyosikia Muslim wakawa wanamchukua yeye yule mama na kaka zake, wanamshika wengine miguuni wengine mikononi, wanamvua nguo kwenye ule moto wa kufulia vyuma, wanamchoma kwa mgongo wake, anaungua mpaka nyama zinaungua, mafuta yanamwagika. Kisha wanamwachia, wanamwambia unasemaje? Yule mama alikuwa akichukua chuma nondo anaichoma kwenye moto, alafu anamzimia Khabbab bin Arat katika kichwa chake mpaka inapoa. Hivi ndivyo alivyopata Uislamu ambao sisi tumeupata kwa kuzaliwa. Matokeo yake leo Uislamu unaondoka kwa kiroba cha kilo 25 ya unga wa ngano au kilo 10 za sukari na mafuta ya kupikia lita 10. Binti anachukuliwa na kijana asiyekuwa wa Kiislamu kwa sababu tu kijana huyu pale nyumbani anatoa vitu hivyo, anawezesha unga wa ngano, anawezesha sukari, anawezesha mafuta, anawezesha mkaa wa 3,000 kama anatoka polini kwa akipitia na gari lake mkaa 3,000. Kwa hiyo 3,000 viroba vya mkaa vya 3,000, kilo za sukari za kilo 10, kiroba cha ngano kilo 25 vinatoesha imani ya binti. Na watu wanaona kawaida tu. Tena wanasema dini ni dini, na haya yapo katika jamii zetu na tunayaishi. Kwa hiyo binti anaendelea kuwa kawaida tu, karitadi. Kwa hiyo familia inaridhika. Au kijana wa Kiislamu kapata mwanamke asiyekuwa wa Kiislamu, wa kizungu au asiyekuwa wa Kiislamu, anaritadi naye katika familia, anaendelea kuwa mwanafamilia tu wa kawaida. Tena ikiwa anatoa na msaada nyumbani, mapenzi yanaongezeka. Bainama watu wa mkono wa kushoto wasiokuwa na dini, inapotokea mmoja miongoni mwao katika vijana akaslimu, Nyumbani panakuwa pamoto, hapakaliki. Na wengi wanahama nyumbani, wanaondoka kwa sababu hapakaliki. Namna atakavyopata adha, atakavyopata maudhi, atakavyopata kero na usumbufu, mpaka kijana anaona bora aondoke nyumbani kwa sababu hapakaliki tena. Leo Waislamu wenye imani yao ya kweli ya haki, anaritadi mmoja miongoni mwao, wanakuwa baridi familia nzima. Tena wengine inawezekana hata wakaenda na kanisani kushuhudia harusi ya binti yao aliyeritadi. Wamepoteza sifa ya pili, shida tutamasuki bi imani wa aqidati la ilaha illa Allah, ni kushikamana kwa nguvu zote na kwa jitihada zote na itikadi na imani ya la ilaha illa Allah, wa saunuha ila almamati, na kuilinda hadi kifo kinawakuta, wa adamul khuruj minha, na kutoka katika imani na itikadi hiyo, mahama kanat dhurufu, vyovyote hali na mazingira yatakavyokuwa, ya utajiri mkubwa au umaskini mkubwa. Leo tunaona vijana wengi wa Kiislamu wana mambo ya kuritadi wanayafanya, wasanii kwa wasiokuwa wasanii mitaani, wana wenyewe wanasema bana, dini ni dini tu. Hii ni takdhibu lillah, dini sio dini. Inna dina inda Allahi alislam, hakika dini kwa Allah ni Uislamu. Wa man yabtaghi ghaira alislami dinan fala yuqbala minhu, yote atakayetafuta dini sio Uislamu hatokubaliwa. Waraditu lakum alislam dina, nimeridhia Uislamu kuwa ndio dini yenu. Sasa maneno ya kusema dini ni dini, Muislamu unayatoa wapi? Aya hizo tatu zote zinasema dini. Aya ya kwanza, inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele za Allah ni Uislamu. Aya ya pili, wa man yabtaghi ghaira alislami dina fala yuqbala minhu, yote atakayetafuta dini isiyokuwa ya Uislamu hatokubaliwa. Na aya ya tatu, waradhitu lakumul islama dina, nimeridhia Uislamu kuwa ndio dini yenu. Sasa haya maneno ya kusema kwamba dini ni dini tu, haya maneno ni takdhibu lillah, inaweza kaenda katika kufru takdhibi, kwa sababu katika anwa'il kufri, aina za ukafiri na kuritadi ni inaitwa kufru takdhibi, ni ukafiri wa kukadhibisha na kukanusha. Allah anasema hivyo, unasema hapana, hakuna hiyo. Wayakunu dhalika, na wanafamilia wataweza kuilinda la ilaha illa Allah na wasitoke, bimaarifati anha arba'atu umurin, kwa kujua mambo manne. Baba mwenye nyumba lazima yajue na awaelimishe familia yake. Jambo la kwanza, maana la ilaha illa Allah, ni lazima wanafamilia wajue maana ya la ilaha illa Allah. Jambo la pili, arkanu la ilaha illa Allah, nguzo za la ilaha illa Allah. Jambo la tatu, shurutu la ilaha illa Allah, masharti ya la ilaha illa Allah. Na jambo la nne, nawaqidhu la ilaha illa Allah, mambo yanayotengua la ilaha illa Allah. Kwa manne haya wanafamilia wakiyajua wataweza kushikamana na la ilaha illa Allah katika maisha yao mpaka kifo kinawakuta. Allah anasema katika suratu Al-Imrani 102, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, enyi mlioamini mcheni Allah hakika ya kumcha Allah. Wala tamutuna ila wa antum muslimuna, na wala msife isipokuwa hali ya kuwa nyinyi Waislamu. Yani wote tutakavyokuwa mutu muslimina, kufeni Waislamu. Sababu za kufa Waislamu nyingi, miongoni mwa hizo tutusheke na hiyo aya moja ambayo nimeidokeza hapo, wama yabta ghaira alislami dina fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Yani yote atakayerudi akhira pasi na Uislamu amepata hasara. Waqad ja'ala Allahu al-mala qiwama al-hayat, kama nilivyosema, Allah amejalia mali kuwa ndiyo jambo ambalo maisha yanasimama na maisha yanaimarika, yanakwenda inavyopaswa. Sifa ya sita, maarifatu tahadiyati zawjia wa hululuha, ay kaifiyatu muwajahatiha wa iktihamiha. Sifa ya sita ni kujua changamoto za kindoa na ufumbuzi na utatuzi wake. Kwa maana katika taasisi leo ambayo inaongoza kwa migogoro na mivutano na mifarakano kiasi kwamba mtu akishatoka kwenye ndoa, awe mwanaume mwanamke, hatamani tena kurudi kwenye ndoa, ni taasisi ya ndoa na familia kwa jumla. Ina migogoro mingi mno. Kila siku ya Mungu tunapata kesi za migogoro ya ndoa, kila siku ya Mungu. Na kuna siku nilikuwa natazama taarifa ya habari Dar es Salaam, kwa mwezi talaka 300.
Kuna siku nilikuwa natazama taarifa ya habari, takwimu zinaonyesha kwamba kwa mwezi talaka 300 kwa mwezi au kwa mwaka. Mfano hivi, kama yupo mtu alisikia taarifa habari atasaisha, ima ni kwa mwezi au kwa mwaka, talaka 300, kwa maana ndoa zinakufa. Hiyo ni tofauti na kesi za migogoro inayosuluhishwa ni zaidi ya 1000 kwa Dar es Salaam peke yake. Afisa mmoja wa jamii alikuwa anaelezea hayo. Na hiyo yote ni kwa sababu kuna kitu kinaitwa atahadiyatu zaujia, yani changamoto za kindoa. Kuna mambo ambayo yanapelekea migogoro isiyokoma katika maisha ya ndoa na familia kwa ujumla, mivutano isiyokoma, hata mingine isiyokuwa ya lazima. Na leo jiulize kitu kimoja, ukitaka kuona kwamba familia zote zina migogoro, kuna kitu leo mafundisho ya Uislamu baada ya salatul Isha watu wote warudi majumbani. Lakini leo kwa nini wanaume wanakaa vijiweni mpaka saa 4 saa 5 usiku? Yaani hawana haraka ya kurudi majumbani. Vijiwe vinakwenda mpaka saa 4, sijui hapa Mwanza labda hakuna, sita bora kule unaona watu wanakaa mpaka saa 4, saa 4, saa 5 bado wapo vijiweni, wanapiga story, wanazungumza, hawana habari ya kuharakisha kurudi nyumbani. Inawezekana hili watu wanao jambo la kawaida, lakini kwa yule anayekonseni na haya mambo ya Uislamu na familia na Uislamu kwa ujumla, anajua pana tatizo hapa, si hali ya kawaida. Kwanza tuna khalifu mafundisho, baada ya isha watu warudi majumbani wakapumzike. Lakini pia zaidi ya kukhalifu mafundisho, unajiuliza kwa nini watu wanaume wanakaa vijiweni mpaka saa 4 saa 5, wengine mpaka saa 6 ndio wanarudi nyumbani. Unasoma kwamba kuna migogoro, akienda kule nyumba hazina raha tena, hazina furaha tena. Mtu anaona bora achelewe chelewe, akifika saa 4 muda mfupi analala, akuta wamelala, wengine wamelala na nini, alfajiri akitoka alfajiri huyo, na vijiwe vyakawa vinaanza alfajiri tena. Watu wakae msikitini wakafanya dhikri za asubuhi, watu tayari wanaanza vijiwe. Kwa hiyo utaona haya ni mambo ambayo Waislamu tusiache yapite hivi hivi tu. Na hii ndio hali niliyosema ya ukawaida. Yaani ukawaida ni kitu kibaya sana katika maisha. Na ndio maana Uislamu unawakataza Waislamu kuwa watu wa kawaida. Na yapo mafundisho ambayo ukiyafuatilia yanawataka Waislamu si watu wa kawaida. Miongoni mwao Allah anasema ya ladhina amanu taqullaha waltanzur nafsu ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'maluna. Hii ni aya ambayo inawataka Waislamu muda wote wafanye tathmini, yani wajihesabu muda wote. Na tunapoacha kujihesabu, maana yake tunakwenda kuwa watu wa kawaida, watu wa mazoea. Hatari itatufikia, hatuna habari, tunaendelea kuishi. Kwa hiyo ni kujua changamoto za ndoa, wahululuha, na namna ya kuzisolve, kuzitatua. Kwa lugha nyingine, kaifiyatu muwajahatiha wa iktihamiha, namna gani ya kukabiliana nazo pamoja na kuzivuka hizo changamoto za kindoa. Na mimi nina mada nimekusanya changamoto ambazo za hali halisi, kwamba za kimaisha ambazo tunazo na za kusoma kwenye vitabu, changamoto karibu 27 ambayo ni sababu za migogoro isiyokoma katika maisha ya ndoa. Miongoni mwa hizo, na hii ni kubwa kwa sababu hii naisema inapelekea mahala mpaka watu wanakata udugu. Inapelekea mahala watu wanakata udugu, ambao tunasema ashwaiyatu almali, ni uholela wa mali katika maisha ya familia. Uholela, ashwaiyatul mali, yani uholela wa mali katika maisha ya ndoa. Inshallah muda wa adhana, tusikize adhana kisha nitamalizia hapa ili tuache kama kuna muda wa maswali au maoni na michango. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Sifa ya sita ya familia ya Kiislamu ni maarifatu tahadiyati zaujia, ni kujua changamoto za kindoa wal usaria na za kifamilia, wa hululuha, na kujua ufumbuzi wake, namna gani ya kuzitatua, utatuzi wake. Kama nilivyosema na mada karibu 27 kwamba hizi ndio changamoto, kwamba migogoro yote inasababishwa na moja haya mambo 17.
Migogoro ambayo inapelekea 27 mpaka familia zinapasuka kabisa. Ndugu hawasemi, baba mmoja mama mmoja. Kiasi unaambiwa bana, unamuona huyu na huyu, unamuona huyu bana, unamuona yule bana, baba yao ni huyu na mama yao ni huyu, lakini hawasemi wala hawazungumzi. Sasa katika hizo tahadiat, katika hizo changamoto ni ashwaiyatul mali, ni uholela wa mali katika maisha ya ndoa na familia. Kwa maana haipambanuki mali ya mke ni ipi, mali ya mme ni ipi, na mali ya ushirika ni ipi. Na kipindi mnaishi unaweza usione shida wala tatizo, lakini utaona shida na tatizo pale inapotokea moja ya mambo mawili. Ima wanaachana, ndio utaona vita na hasama inapotokea. Ima mmoja wao amekufa, ndio utaona ambapo familia zinavochanika na kupasuka na kusambaratika. Sasa katika maisha ya ndoa na familia, mali ziko tatu. Almalu thalatha, ziko tatu. Malu rajul, mali ya mme, iktasabahu binafsihi, amechuma yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Wa malu almar'a au azauja, na mali ya mke amechuma kwa jasho lake mwenyewe. Wa malun mushtarakun, na mali ya ushirika. Kwa hiyo hizi zinatakiwa ziwe wazi, kwa maana ijulikane hii ni mali ya mme, hii ni mali ya mke, na hii ni mali ya ushirika, na kiwango cha ushirika, kwa maana hisa, kwamba katika mali hii au shamba hili au gari hili au nyumba hii au kiwanja hiki au duka hili ni la mimi na mke wangu, yeye anamiliki 40%, mimi namiliki 60%. Ila tena inapotokea wanaachana, kila mmoja anachukua mali yake na sehemu yake katika mali ya ushirika, hakuna ugomvi. Au inapotokea mmoja anakufa, mali ya fulani hairithiwi. Sasa kuna kitu kinaitwa ashwaiyatul mali fil hayati zawjia al-usaria, uholela wa mali katika maisha ya ndoa na familia. Mwanaume ananua, mwanamke ananua, anaishi tu mali yetu, mali yetu, mali yetu. Matokeo yake inapotokea sasa kuachana, ndio unaona ugomvi unapoibuka hapo, kesi mpaka mahakamani, vituo vya polisi, watu hawakubali na hasama. Au inapotokea mmoja anafariki, hasa anapofariki mme, ndipo hapo unapoona vita ya mali ambavyo wanavyogombania kati ya mke na watoto wa marehemu na ndugu wa marehemu wakati mwingine. Kwa sababu ufika mahala leo hata mama anagombana na watoto zake kuhusu mali, mama anagombana na ndugu wa mume wake kuhusu mali, kwa sababu mali imekuwa holela. Lakini mali ikiwa katika nidhamu kwamba mali ya mume inajulikana, mali ya mke inajulikana, na mali ya ushirika inajulikana, na viwango vya ushirika kwa maana hisa ya kila mmoja inajulikana, hapo hakutokuwa na mgogoro. Si sasa katika maisha ya ndoa, hata baada ya ndoa kufa. Allah anasema katika Nisa 32, lirijali nasibun mimma iktasabu walinisai nasibun mimma iktasabna was'alullaha min fadlihi, kwamba mwanaume atamiliki fungu katika mali alizochuma na mwanamke naye atamiliki fungu katika aliyoyachuma katika mali na mengineyo. Was'alullaha min fadli, muombeni Allah fadhila zake, yeye Allah ana fadhila nyingi. Aya hii na nyingine zipo nyingi za kuonyesha kwamba mwanaume anamiliki na mwanamke anamiliki pia. Lakini pia ufika mahala kukawa kuna mali ya ushirika kati ya mme na mke, na madhara yake mimi nimeyaona, na ndio maana nikaweka katika changamoto za ndoa. Zaidi ya kuyaona, nimeyaishi pia katika maeneo ninayotoka. Unaona kabisa namna watu wanavopasuana, wanavokata mahusiano na maelewano kwa sababu ya mali. Na Mtume SAW katika hadithi anasema, inna likulli ummatin fitna, hakika kila umma una fitna zake nyingi tu. Wa fitnatu ummati almal, na fitna ya umma wangu ni mali. Mali leo imekuwa ni fitna, ni jambo ambalo linafarakanisha, linasambaratisha, linakata watu ambao kabla walikuwa na mahusiano mema mazuri, sawasawa ya kindoa, ya kifamilia, ya kiurafiki, ya kiujirani. Lakini mali watu walipoacha kuchukua misingi yake, na msingi mkubwa wa mali ni kwamba umiliki wa kila mmoja ujulikane. Na zama hizi tunaongeza kwa maandishi. Zile zama za watu kuaminiana zimeshakwisha.
Hizi zama zinataka mali hizi zidhibitiwe kwa maandishi. Tena maandishi haya ikiwezekana yatiwe uzito wa saini na ushuhuda, ili kuzuia migogoro ambayo leo imejaa katika vyombo vya sheria, kuanzia mahakamani, mapolisi, kwenye vituo vya madawati ya jinsia umo watu wanakwenda wanagombania mali. Kwa hiyo sifa ya nane ya sita familia ya Kiislamu ni kujua changamoto za kindoa na namna ya kuzikabili na kuzisovu, ili sio kwamba zisiwe na migogoro ndoa, wingi wa matatizo upungue, ila ndoa na familia ni eneo la maisha ambalo halikosi mivutano ya hapa na pale. Kinachozuiliwa ni kukithiri na kuwa mingi na mikubwa, lakini ikiwa ya kawaida yenye kuhimilika, maisha yako hivyo hayawezi kuepukika. Inshallah tuishie hapa kwa leo, kwamba familia ya Kiislamu ni familia ambayo si kwa jina, ni familia kwa sifa, na Allah anazitazama familia za Kiislamu kwa sifa ambazo zimebeba familia hizo. Kwa hiyo tuzilete familia zetu katika sifa, tutakuwa tumechangia moja ya solution za yaliyopo katika jamii, hasa ukichukulia kwamba Waislamu maeneo mengi wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo utaona kwamba migogoro hayo wafanyaji wake ni Waislamu. Haya mambo yanaumiza wakati mwingine, lakini ndio ukweli usiopingika, na kipimo chake ni kidogo tu. Unapofika mwezi wa Ramadhani unaona dunia imetulia, tena utulivu unauona. Siku moja wakati kwa masomoni bado namsikiliza aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Dar es Salaam miaka hiyo ya mwishoni mwa 90, akisema kwamba anatamani mwezi wa Ramadhani uwe ni mwezi ambao wenye kuendelea, kwa sababu matukio mengi ya kihovyo hovyo yanakuwa yametoweka, hayapo. Unajifu hiyo anaweza akasema, lakini aibu pia na ni fedheha kwa Waislamu, kwa sababu si hali ya kawaida kuonekana kwamba nyinyi ndio sababu ya vurugu mitaani, kwamba mnapokuwa mmefunga na vurugu zinapungua, na mnapofungua tu vurugu zinaanza. Hili si jambo jema, ni jambo ambalo la kukaa watu wakajitathmini, wakajihesabu. Na tunapojihesabu maana yake tunajizuia kuwa watu wa kawaida, na tukishajizuia kuwa watu wa kawaida maana yake hatutofanya mambo yasiyokuwa ya kawaida, na tutajali na kuzingatia, na tutachukua tahadhari zetu, na tutachukua umakini wetu. Wallahu ta'ala a'lam. Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye anayejua. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah sijajua utaratibu, kama kuna maswali, kuna mchango, basi nafasi hiyo. La kama hakuna, inshallah.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.